Saba.
I want to preach powerfully.
Nataka nihubiri kwa nguvu.
The Bible says, and the Lord said,
Biblia inasema, Bwana akasema,
I have surely seen the affliction of my people,
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
which are in Egypt, and have heard their cry
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
by the reason of their taskmasters.
kwa sababu ya wasimamizi wao,
For I know their sorrows.
maana nayajua maumivu yao,
I am come down
nami nimeshuka
to deliver them out of the hand of the Egyptians,
ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
and to bring them up out of the land unto a good land,
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema,
and a large land, unto a land flowing with milk and honey,
kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali,
and the place of Canaan, the Hittites, the Amorites, and the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites.
hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Come now therefore, and I will send thee unto Pharaoh,
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
that thou mayest bring forth my people,
ili upate kuwatoa watoto wangu
the children of Israel, out of Egypt.
hao wana wa Israeli katika Misri, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Making of a deliverer.
Kumtengeneza mtu mkombozi
Ama making a deliverer.
ama kuunda mtu mkombozi.
Wakati wa kesha nilisema kuna tofauti kati ya mkombozi na champion.
Hivi na kesha Ninaisye kwi kivathũkanyo cha mundu wothasya andu nongi ngumba ya kau.
There is a difference between a champion and a deliverer.
Kuna tofauti kubwa ya mtu wa kukomboa watu na mwingine shujaa wa vita.
There is a difference between a deliverer and a savior.
Na kuna utofauti wa mkombozi na mwokozi.
Mwokozi, yes.
Mwokozi, yeah.
You will never be sent as a deliverer
Hautatumwa kama mkombozi
unless you understand
mpaka kwanza uelewe vizuri,
the situations of the people you are sent to.
Mpaka kwanza uelewe hali ya wale watu ambao unatuma kwenda kwao.
Sikiliza vizuri.
Mbĩthukĩĩsye nesa.
Mimi sikuja Kitui kama savior.
Nye ndinoka Kitui ta mũtangĩĩi.
Nilikuja Kitui kama mkombozi.
Ninokie Kitui ta mũndũ wothasya andũ.
Chapia Yesu makofi.
Mũkũnĩe Yesu mbĩ.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Maana nilizaliwa Kitui.
Nũndũ nasyaiwe Kitui.
Baba yangu alikuwa pasta Kitui.
Ithe wakwa aĩ pastor vaa Kitui.
Na nilizaliwa Kitui.
Na nasyaiwe Kitui.
Haujasikia vile nimesema?
Ndũnew'a ũndũ nasya?
Kitovu changu kilikatiwa Kitui.
Mũkonyo wakwa watililwe Kitui.
Na niko hapa nikwambie,
Na nĩ vaa ngũtavye,
kama mapepo hayakuniua nikiwa mtoto wa kunyonya, hata leo hayawezi kuniua.
Ethĩwa malimũ mayambũaa nĩ kana ka kwonga, o na oyu maitomoa.
Kwa sababu nilizaliwa hapa,
Nũndũ nasyaiwe vaa,
ndio nikomboe watu wa Kitui
kenda nĩthasye andũ ma Kitui
kutoka utumwa wa miaka mingi iliyowatatiza.
kumana na ũkombo wa miaka mingĩ ĩla ĩmathĩnĩtye.
Sikiliza vizuri.
Ĩthukĩĩsye nesa.
Mkombozi huja kuzaliwa kwa nchi ambayo siyo yao.
Mũndũ wothasya andũ Au asyaiwa nthĩ ĩte yoo.
Mkombozi huzaliwa
Mũndũ wa ũthasya andũ asyaiwa
kwa nchi ambayo siyo yao.
Nthĩnĩ ĩte yoo.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Aelewe kinachotesa watu
Wĩthĩe nĩwaelewa nesa nĩ kyaũ kĩũthĩny'a
na awe hawezi kukamatwa na kile kilikamata watu.
Na wĩthĩe ndakwatwa nĩ kĩla kĩkwete andũ asu.
Sikiliza.
Ĩthukĩĩsye nesa.
Musa.
Mose.
Ai.
Yo.
Musa amezaliwa Misri,
Mose nĩwasyawa Misili,
lakini kwao ni Kanaani.
Ĩndĩ kwoo nĩ vandũ vetawa Kanaani.
Lakini imebidi azaliwe Misri,
Ĩndĩ abidi asyawe kũndũ kwĩtawa Misili,
ndio akuwe katikati ya Wamisri, ajue culture yao, ajue ni nini wanakamata, ajue ni nini wanafanya, wafanye watu watumwa, akae ajue kila kitu, ndio akiwatoa kwa utumwa awe anajua system ya Kanaani na anajua system ya Misri.
Asyawa Misili Mose, nĩ kenda amanye design, sitaili, mĩtuo, mĩtũĩle ya Misili, nĩ kenda kũkothasya andũ ma Isilaeli wĩthĩe wĩsĩ kĩla kĩndũ.
Jefitha amezaliwa na kahaba.
Yefitha Asyaiwe nĩ mũndũ mũka malaya.
Kuzaliwa kwa nyumba ya baba yake.
Na ndasio nyumbani ethe wake.
Kwa nini?
Niki?
Maana kile kinamaliza baba yao,
Nundu kila chuthini ethe wake.
akizaliwa kwao hata yeye kitamumaliza.
Asewopo. Onake nikiumumina.
Yesu alitoka mbinguni
Yesu Kristo umie tune.
akazaliwa duniani
Nake asiawa kundi.
ndio akomboe walio duniani.
Kenda athasya andu mekunzi.
Unaniangalia ni kama unataka kuuliza, hebu kuja, hebu kuja, unamaanisha nini? Ninamaanisha kila mmoja ambaye ni mkombozi, ijapokuwa umezaliwa hapa, kuna mahali umetumwa ukakomboe watu mahali fulani.
Haleluya. Na unsiasi ngulia tauka nesa elese nesa. Kila mundu wonse usietu kwitha mundu wathasya andu asaiwa. Haleluya.
Na ndio sababu Mungu alikuleta hapa,
Na ni ukuona Ngai nakwetie ku.
ndio uelewe mambo, utakaporudi uwe afadhali kuliko wale wamefungwa.
Uelewe maundu. Ilo asioka. Withi wikabambe wandu anu mobetwe.
Yes!
Ndio.
Uwe unajua kile kinawasumbua na unajua kile kinasumbua wale wanaofanya watumwa.
Uketha ni wisimethingwe chao. Na ni wisicho chutuma simo mathini ni chao.
Mungu akachukua Musa
Ngai osa Mose.
akampeleka kwa ikulu,
Na mutwa nyumbani osumbi.
akakulia hapo,
Na ni hapa.
akasoma, akajua utawala,
Asoma. Amana osumbiki.
na baadaye akatumwa aangalie watu,
Netina ni atumwa asisian.
akaona kile kinawatesa.
Ona ni chao chuma thini.
Andika haraka.
Andika mituki.
You can never deliver a people that you don't understand their affliction.
Hauwezi ukakomboa watu ambao huelewi mateso ni nini.
Na ndio unaona tunatofautiana kama wahubiri.
Na niyo kuona yetu bathukani monoki ya tatabania.
Tukisema mapepo yatatoka,
Twasenda imoni ni kuma.
unasikia mwingine anasema mtu akiokoka hakuna mapepo.
Ukiwa ongea sia andu matangiwa baitha na maimo.
Siwaambiwe kuna watu waliokoka lakini wakajipeleka kwa waganga
Maitabwe kana kwa andu matangiwe na maetwa kwa mundu mwe bado.
na akapewa vitu.
Na banenge sindu.
Hebu nikushtue.
Ngustwe.
Ukienda kwa mganga ukiwa mtu wa kanisa,
Wakena kwa mundu mwe mundu wa kanisa.
mganga habahatishi.
Mundu mwe bunde dhae batithia.
Anajua wewe ni adui,
Niwe Yesu ni mumaitha woka.
unaundwa properly.
Wisobwa nesa.
Usiniambie mtu akiponyoka kwa Al-Shabaab
Ndukatete ndabyo mundu ume asemba kwa shababu.
atachukuliwa kama mtoto wetu wa kawaida.
Aye kana sawana kwa mundu kwa kawaida.
Pastor Jackson,
Mwithi Jackson.
naongea juu ya making a deliverer.
Ni nene kuhusu mundu ulo tonyo thio tha andu angi. Usobwa kwake.
Na saa hii ninaponena dakika hii,
Na yule tuone na ndatikena ti.
kuna watu wameketi hapa.
Kwi andu mekalite pa.
Baada ya miaka miwili mitatu, watu hawataamini wakiuliza huyu ni yeye ama ni mwingine.
Itina miaka ile tatu. Andu maithi kwikia. Mekule ni kule niwe kana ungi.
Maana Bwana wa majeshi atakutumia kuondoa watu kwa mashida.
Nundu mwengai waita. Kutumia kumya andu mathinani.
Yeah!
Yes.
Kilichotesa watu wenu wewe hakitakutesa.
Kindu chathini cha andu menyu. Wekini kuthinia we.
Kilichozuilia watu wenu wewe hakitakuzuilia.
Kindu kila chasia andu menyu. Wekini kusia we.
Kilichoua watu wenu wewe ndiye mtu wa kwanza kuvuka bila kuguzwa.
Kindu kila choya andu makwenyu. We ni mundu wa pe. Kuthukikila nesa kiwe mutokitwe.
Yeah!
Yes.
Mahali watu wenu wote waliwekwa, wewe hautatoshea.
Pandu makwenyu bala mongamizwe. Wendo ni kwania.
Mahali watu wenu wamewekwa, wewe hautatoshea.
Pandu bala memekiwe. Wendo ni ugwewania.
Utatoka kwa kambi ya adui wakiwa hawawezi, maana ndani yako kuna mfalme wa wafalme, jina lake ni Yesu.
Weni kuma kameni atui. Methe matatonya. Nundu zini wakue. Pena musumbe wa sumbe. Ĩsyĩtwa yake ni Yesu.
Making of a deliverer.
Kufanya mtu mkombozi.
Andika.
Andika.
Every deliverer
Kila mkombozi
passes through hardship.
anapitianga mambo magumu.
Every deliverer
Kila mtu ambaye ni mkombozi
passes through hardship.
yeye hupitia magumu.
Mapito ya mkombozi si kawaida na watu wengine.
Mawisilo ma mundu akuthasia andu angi ti undu umwe na mandu angi.
Mungu angekuwezesha uelewe.
Ketha Ngai no tethio kelewa.
Wengine wenu mapito ambayo mmepita ya machozi
Angi menyu mawisilo ala mwisilite ma methoi.
si kwa sababu shetani ni mbaya,
Tikwitha mumatha ni muthuku.
ni kwa sababu shetani anaangalia, anaona utakuwa nini.
Nundu satani wene nesa withi utwika chao.
Mbona umesahau Yesu alipozaliwa ilisemekana watoto wote wauawe.
We ni ulitwe. Yesu ila wasaiwe. Kwatwikikanie ciana cionthe cia miaka 2 kuthea ciwawe.
Musa alipozaliwa watoto wote wauawe.
Mose asiawa. Ciana cionthe ciwawe.
Mapito ya mkombozi si kama mapito ya mwanadamu mwingine.
Mawisilo ma mundu kuthasya andu ti undu mama mundu ungi wa kawaida.
Unapitishwa kwa moto,
Uyisilwa mwakine.
unalia, machozi yanaisha.
Metho yukia maithela.
Majina yote utaitwa,
Masitwa monse nukaitwa.
kutoka mchawi mpaka mlaghai,
Kuma moi mpaka mundu konima.
kutoka mtu wa kuabudu shetani mpaka asiyeeleweka.
Kuma mundu akuthitha satani mpaka mundu twimwelewa.
Lakini baada ya yote utawakomboa wote wakiona.
Indi tina mundu monse. Withi kumathasya monse mene nesa.
Aliye mkombozi huwa anadharauliwa tangu mwanzo,
Mundu la uthasya andu. Nuvuthasya muno. Kuma vambeni.
anadharauliwa.
Na ivuthwa muno.
Watu wakaulizana, Nazareti kunaweza toka nini?
Andu makula nyai. Kuya Nasaleti ni chao kisio chuma kwa.
Nazareti
Nasaleti.
ni nini nzuri?
Yukuma chao kisio.
Sasa leo hawaulizi hivyo,
Oyusio maikula siu.
waulize Kitui, nami nitawajibu Kitui itatokea mkombozi.
Makuli Kitui. Na kwa ningu masungia. Kitui. Yumila mundu wa thasyandu.
Kuna vitu ambazo hazihitaji kuambiwa pepo toka,
Kwisi ndu tenda kuwa ndaimoni uma.
lakini zimekamata watu properly.
Lakini ikwete andu onesa.
Unajua hautawahi ambia umaskini, umaskini pepo, nimekukamata toka, lia, hey, bingirita, keti, hamuka. Hapana.
Wisi ndi muthenya ukesa kwiwa chai. We daimoni ucha uma. Iya vingilita ilita. Hapana.
Lakini utakuwa mkombozi.
Lakini uketha mundu wa thasyandu.
Nikwambie kitu leo,
Na ngutabi kindu sio.
hauwezi ukawa mkombozi kutoa watu kwa umaskini
Ndwamba kwithia mundu akuthasya andu kuma uchani.
kama hujui madeni ni nini.
Wetha ndu sima kwani ni chichao.
Forget.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo ishara ya kwanza ya kwamba utakuwa tajiri
Wona ni umwe kana ukatuka mundu muthui.
ni mapito ya madeni.
Ni mawisilo mama kwani utawa.
Sikwambii hivyo unjitie moyo useme kumbe vile niko na madeni mengi hivyo.
Na ndina kwa utate kwikia kisiwasi kayundu nye nanyi makwani ondo nizo tuka muthui ende.
Lipa.
Iba makwani.
Judges chapter 7.
Waamuzi sura ni ya 7.
Ona inewete mauta.
Hapa nasikia mafuta.
Judges 7.
Waamuzi sura ni ile ya 7.
Tusomewe mstari wa 5.
Tusome mstari wa mbele, yasema hivi.
5.
Mstari wa sura ya 7 mstari wa 5 Waamuzi.
Yes.
Basi akawalete watu chini ya maji. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayerambaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utakwenda utaweka kando.
Yes.
Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300. Bali watu wengine wote walipiga magoti kuyanywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako.
Ndio, endelea. Nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako.
Lakini watu hao wote wengine na waende zao,
Hawa wengine waende zao, Kila mtu mahali pake.
kila mtu mahali pake. Yo.
Endelea.
Mstari wa 8. Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mkononi mwao na tarubeta zao. Naye akawapeleka watu wote wa Israeli, kila mtu hemani kwake. Bali aliwazuia wale watu 300. Na kambi ya Wamidiani ilikuwa chini yake bondeni.
Yes.
Mstari wa 9.
Haya, nataka turuke kidogo.
Nenda tutuile kidogo.
So ili tuende mstari wa 20.
Rudi mstari wa 20.
Yes.
20 nasema, vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta.
Wakapiga tarubeta.
Wakaivunja mitungi.
Wakaivunja mitungi.
Wakaishika mienge kwa mikono ya kushoto.
Wakaishika mienge kwa mkono wa kushoto.
Na zile tarumbeta katika mikono ya kuume.
Na zile tarumbeta katika mkono wa kuume.
ili Kuzipiga.
Ili kuzipiga.
Wakapiga kelele.
Wakapiga kelele.
Upanga wa Bwana.
Upanga wa Bwana.
Na upanga wa Gideoni.
Na upanga wa Gideoni.
Wakasimama kila mtu mahali pake kuizunguka kambi.
Wakasimama kila mtu mahali pake kuizunguka kambi.
Pande zote.
Pande zote.
Pande zote.
Ndio, endelea. Tavya mũnyanyaũ pasi vakuvĩ ũtavany'a.
Mwambie jirani, mtumishi karibu kuanza kuhubiri.
Pastor, pastor, sio mtumishi.
Mwĩthi e vakuvĩ kwambĩĩa ũtavany'a.
Yes.
Pande zote.
Yes.
Wakazipiga tarumbeta 300. Naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe juu ya jeshi lote.
Akapanga upanga wa kila mtu uwe kinyume cha mwenzie.
Jeshi likakimbia mpaka Beth-Shita.
Ndio.
Kuendelea Serera.
Ndio.
Hata mpaka Abel-Mehola.
Ndio.
Karibu na Tabathi.
Asante.
Nĩ mũvea.
Sikiliza vizuri.
Ĩthukĩĩsye nesa.
Hapa huyu ni mkombozi.
Vandũ vau nĩ mũndũ ũthasya andũ.
Ambaye ameinuliwa na Mungu.
Ũla ũkĩlĩtw'e nĩ Ngai.
Ili awatoe kwa utumwa.
Nĩ kenda amaumye ũkombonĩ.
Maana miaka yao yote wamefinyiliwa na Wamidiani.
Nũndũ myakanĩ yoo yonthe Mavinyĩĩwe na Mitiani.
Wamefinyiliwa.
Nĩmavinyĩĩtwe.
Na Mungu ameona kilio chao.
Nake Ngai wethĩa nĩwona kĩĩo kyoo.
Maandiko inasema Mungu akaambia Musa, nimesikia kilio chao.
Maandĩko masya Ngai eea Mose, Nĩnĩw'ĩte kĩĩo kyenyu.
Na nimeona mateso ya watu wangu.
Na ngona mathĩna ma andũ makwa.
Teremka sasa Kule Misri.
Theea yu. Kũya Misili.
Ukawatoe watoto wa Israeli katika utumwa wao.
Ũkamaumye syana sya Isilaeli Ũkombonĩ wa andũ.
Ukaambia Farao, aachilie watu wangu ili waende wakaniabudu.
Wamũtavya Valao, lekya andũ makwa Nĩ kenda mathi manthaithe.
Sikiliza vizuri.
Ĩthukĩĩsye nesa.
Mara nyingi tumekaa bila ibada kwa sababu bado tumekamatwa.
Mavinda maingĩ twĩkalĩte vate ũthaithi Nũndũ bado nĩmakwate.
Nakuja na ujumbe leo.
Nũka na ũtũmani mũseo.
Gideoni akaambiwa na Jehova, kwa vita hii haustahili kupigana.
Gideoni atavw'a nĩ Yeova, kaũnĩ ũnũ We ndwaĩlĩte kũkita.
Enda na vitu vitatu.
Ũthi na